Mambo ni mengi, muda ni mchache kwenye meza leo bana ya taarifa za kimichezo ambazo niko nazo. E bana, kuna taarifa zinaeleza wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji Sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam, wameonekana kuvutiwa na kwenda kuulizia huduma ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Zamalek ya pale nchini Misri, anaitwa Ferjani Sassi, raia wa Tunisia mwenye umri wa miaka 29. Inasemekana klabu ya Zamalek wapo kwenye wakati mgumu sana wa kumbakisha kutokana na hali mbaya ya uchumi inayowakabili, na ndio maana pia klabu ya Zamalek katika msimu huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni kama mwendo wao ni wa kinyonga au mwendo wao ni wa kusuasua, mwendo wao ni kama wa kunguni, akikung'ata unakuna afu unamtafuta ili umuue, unaona eh? So jamaa anaitwa Ferjani Sassi, inaelezwa anataka mshahara wa dola milioni 2.5 kwa mwaka kutoka dola milioni 2 anazolipwa sasa hivi ili aweze kuongeza mkataba mpya ndani ya club ya Zamalek ya pale nchini Misri. So hicho ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho ukipigia hesabu kwenye fedha za Kitanzania ni kama zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, ambao ndo mshahara wa mshikaji wetu katika mazingira kama hayo. So kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, wao taarifa zinaeleza kwamba wanataka kumchukua kwa sababu za kibiashara zaidi, na wanategemea kuwa mapato yao pengine huenda yakaja yakaongezeka kwa asilimia kubwa zaidi ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kutokana na mchakato wa kukamilisha usajili wa Ferjani Sassi mwenye umri wa miaka 29, mchezaji ghali kabisa huyu kutokea klabu ya Zamalek ya pale nchini Misri. Kwa hiyo kutoka kwenye vyanzo vyao ikiwa ni pamoja na kuongeza vyanzo vingine katika mazingira kama hayo, wapo tayari, taarifa zinaelezwa wekundu wa Msimbazi kutoa baadhi ya wachezaji wao wakubwa, unaona, ili kuweza kufanikisha hii deal. Even though pia tunafahamu Zamalek kutokana na changamoto ya kiuchumi ambao wao wanaendelea kuipitia katika msimu huu, pia wao inaelezwa pia wako tayari kutoa baadhi ya wachezaji wao wakubwa pamoja na pesa ili waweze kuipata huduma yake katika msimu ujao. Na Simba pia wao wako hivyo hivyo. Zamalek watawaachia baadhi ya wachezaji waondoke ili kupunguza wigo wa mapato na matumizi ndani ya klabu yao ya Zamalek ya pale nchini Misri, au sio eh? Yes, wanachokifanya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kwa sasa hivi ni kutaka kukuza brand ya Simba iwe na thamani kubwa zaidi katika soka la Afrika. Kitendo cha Simba kuulizia tu mchakato wa kuhitaji huduma ya kumsajili Ferjani Sassi kwa makaratasi inaweza ikawa ni ngumu sana Simba kuweza kumsajili mchezaji wa kariba hiyo, lakini kitendo cha wao kufikia hatua ya kuweza kumuuliza, kutuma bid ama kutuma ofa yao kwenda kwenye club ya Zamalek ni kuhitaji kuzungumziwa kwenye soka la Afrika, unaona, na kuzungumziwa wao, manake hiyo ni akili kubwa ya kutengeneza wigo wa kuikuza brand ya klabu ya Simba, unaona. So ambacho mimi nakitizama hapa, Simba wanachohitaji na wanachokifanya sasa hivi ni kutaka kukuza brand ya Simba iwe na thamani kubwa katika soka la Afrika. Inabidi tuendelee kunywa supu, nyama tunajua tutazikuta chini, si ndio? Lakini mimi naamini kitendo cha hiki ambacho Simba wamekifanya ni kama kinaongea kitu kikubwa sana. Inawezekana ikawa ndoto ni ya saa 7 mchana hizi, lakini mimi ambacho nakiona hapa ni Simba kutengeneza uwiano wa kuendelea kutengeneza wigo mkubwa zaidi wa kuikuza brand yao iweze kusogea kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine katika soka la bara la Afrika. Kwa yeye ambaye unaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia Reliable Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Inawezekana Simba wakawa hawana uwezo kabisa wa kumsajili mchezaji kutokana na kiwango kikubwa sana cha fedha, lakini kitendo cha Simba kutuma tu ofa yao ama kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii barani Afrika inaendelea kuiongeza rotation ya kuikuza brand ya klabu ya Simba kuendelea kusogea na kuendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye soka la Afrika. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hii tetesi ambayo inazungumza right now kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo barani Afrika na Tanzania kwa ujumla? Dondosha comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.